Jambo Mkristo mwenzangu. Leo hii ninayo furaha kuu sufufu kukukaribisha katika tafakari ya Jumapili hii ya leo, Jumapili ya 30 ya mwaka B. Kwa wale Wakristo wa Katoliki ambao mnaelewa, leo kipindi hiki ni kipindi ambacho tunatazamia hivi karibuni kuingia katika kipindi cha Majilio. Kwa hivyo leo hii katika tafakari ya Injili tunajifunza mambo machache kutokana na Injili ya Marko mlango wa 10 mstari wa 46 hadi 52, ambapo Biblia inatufundisha ya kwamba tusikate tamaa. Katika tafakari ya leo tunaangazia mtoto wa Timayo ambaye ni Bartimayo. Kijana huyu alikuwa kipofu, na aliposikia kwamba Yesu yuaja, alipasa sauti, akakemewa na waliokuwa karibu na Yesu, waliokuwa katika umati kumfuata Kristo, wakamkemea. Lakini yeye hakukata tamaa, aliendelea kupaza sauti, Kristo akamsikia. Kwa hivyo katika maisha yetu ya kawaida kama wanadamu, tuko na majirani zetu, tuko na viongozi katika jamii. Tunapotafuta suluhisho ya changamoto zetu kupitia kwa viongozi, wale ambapo wako karibu na viongozi wetu wanakuwa vizuizi vikubwa sisi kufikia malengo yetu ya kutafuta suluhisho kutoka kwao. Kwa hivyo Kristo angekuwa mtu mbaya hangesikiza, sababu amewasikiza wale ambao wamemfuata, wale ambao wamemzingira. Lakini jambo la kufurahisha ni kwamba Kristo anaposema mwambie yua aje, unaona ya kwamba wale maadui ambao wamemkemea bado wanafurahi, wanamweleza, ndugu, jitie moyo, inuka, anakuita. Wanafurahia. Kwa hivyo katika changamoto zako zote za maisha, hakuna mtu atakuja kukushika mkono. Watakapoona unafaulu, watakuja kukushika mkono. Kila mtu atafurahia. Jambo lingine ambalo unafaa ujifunze hapa kama Mkristo ni kwamba unapoenda kutafuta suluhisho ya changamoto zako, kuwa tayari kupeana shida yako. Jinsi ambavyo Bartimayo alisema, Kristo alipomuuliza yuataka nikufanyie nini, yeye alienda straight to the point akasema, naomba kuona tena. Kwa hivyo kama Wakristo tunapotafuta suluhisho ya changamoto katika jamii, unapotafuta kiongozi fulani kukusaidia, wacha vitina, wacha kiherehere. Enda sema, mimi nimelemewa na jambo fulani, nisaidie. Maana huyu aliposema ya kwamba nataka kuona tena, Kristo alimponya. Na vivyo hivyo akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Saa zingine sisi kama Wakristo tunapoteza matumaini sababu ya wanaotuzingira, sababu ya watu ambao wanakaa karibu na viongozi. Wanafanya viongozi wanaharibiwa majina. Kwa hivyo sisi kama Wakristo tuwe watu wa kuwa na msimamo thabiti, tushike imani, tumtegemee Yesu. Tunapoona suluhisho mahali, tukimbie pale tukiwa na focus kwamba suluhisho nitapata. Kwa hivyo unapopoteza matumaini wakati wowote, huo ni mwisho wako. Asanteni, Mungu awabariki. Jumapili njema.